Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe ambaye ni diwani wa kata ya Utalingolo Erasto Mpete ameagiza wanafunzi wa kidato cha sita wanaokaribia kufanya mitihani yao ya kitaifa kuhakikisha wanatoa zawadi ya ufaulu wa kiwango cha juu kwa wazazi wao na kuwa hakuna jambo lolote ambalo wazazi wanatarajia kutoka kwao zaidi ya kufanya vizuri kwenye mitihani. Mpete ametoa agizo hilo kwenye sherehe ya mahafali ya wanafunzi wa kidato cha sita wa TYCS kutoka shule mbili za sekondari pamoja na shule ya sekondari ya Uwemba iliyofanyika katika shule ya sekondari ya Njombe. Aidha, katika jambo la kushangaza kwenye mahafali hayo ni pamoja na mwanafunzi alionekana akipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM mbele ya mgeni rasmi, jambo lililofanya aweze kuitwa mbele na kufanya mazungumzo na mgeni rasmi. Na hii ni Ipinda Online TV.
Tunaelekea kufanya mitihani yetu. Kwa nini sherehe za kidini, sherehe za kimadhehebu zinatangulia mapema kabla ya sherehe za mahafali kwa wote? Manake kila walioko kwenye dhehebu au dini ile husika mnakumbushwa kiufasaha kwamba sasa muda uliobakia ni mchache, tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya mitihani. Wengine sasa, kwa sababu tunazungumzia mambo ya imani, kuanzia sasa wataanza kusoma kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka usiku, muda ule ambao wanaruhusiwa kwenda kulala. Lakini wako wengine kwa sababu ya imani wanaamini kabisa kutoka asubuhi mpaka jioni na jioni mpaka usiku ni muda sahihi wa kumwomba Mungu, kwa sababu sasa tunaelekea kwenye mtihani. Mungu ashatoa akili na utashi kwako. Kwa hiyo wewe tumia akili yako sasa ili uweze kujiandaa vizuri. Unamwomba Mungu na kusoma ili uhakikishe kwamba unafanya mitihani yako vizuri. Tumeelewana wanangu? Tumeelewana vizuri? Unamwomba Mungu, lakini zingatia maelekezo ya walimu wenu katika maandalizi mazima ya sasa kuelekea kwenye mitihani. Ili tuweze kufanya vizuri katika mitihani, tunapaswa sasa kuwa watulivu, kuwa waaminifu, tupunguze magomvi kuanzia sasa tunavyoelekea kwenye mitihani. Tusiwasumbue wazazi. Ni kipindi ambacho na sisi sasa inatakiwa tutulie. Wanafunzi, tumeelewana? Mnanielewa vizuri? Ambazo wanaelekeza walimu wenu ili kuelekea kwenye hii mitihani ambayo mnakwenda kuifanya tarehe 5 mwezi wa 5 2025. Wito wetu kwa niaba ya wazazi, wazazi wamewaleta watoto ili mje msome na si vinginevyo. Mzazi anapoona umefaulu, basi kwake inakuwa ni faraja, kwa sababu lengo alilolihitaji wewe mtoto uweze kuja shuleni linakuwa limetimia. Kwa mzazi anapokuleta shuleni hahitaji jambo jingine zaidi ya wewe kusoma na kufaulu vizuri mitihani yenu. Kwa hiyo muwape zawadi wazazi wenu kwa kufanya mitihani vizuri. Sasa nianze kuuliza, wangapi hapa watapata division 0? Wanyoshe vidole juu. Wangapi hapa watapata division 4? Wanyoshe vidole juu. Wangapi hapa watapata division 3? Wanyoshe vidole juu. Wangapi hapa watapata division 2? Wanyoshe vidole juu. Wangapi hapa watapata division 1? Wanyoshe vidole juu. Mama Samia, Mama Samia. Wanasema kwa Mheshimiwa Rais ni mitano tena. Sasa haya ninayoongea, naongea ninaposema ni mwaka wa uchaguzi, niwaombe wote tuelekeze na akili na mawazo na maombi kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Najua hapa wako walimu ambao ni walezi wa watoto, lakini yuko sister hapa anawakilisha masista wengine. Kwa hiyo tuombee, muiombee nchi hii katika maana ya uchaguzi huu ambao utafanyika mwaka huu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana. Sasa nitatoa, kabla sijamaliza, Yule aliyetoa kitambaa cha CCM, aliyetoa kitambaa cha CCM, au kama yupo na mwingine ana haya sasa, anayefanya vizuri anapewa nini? Haya sasa, kwa niaba ya wengine, si kwamba huyu anafanya vizuri zaidi na wengine mnafanya vizuri, kwa sababu huyu tayari ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Unayo kadi? Una nafasi yote hapo ya kichama? Haya sasa, kwa niaba ya wengine ninampa shilingi 10,000 kama zawadi, kwa sababu nimeona huyu ni mwanachama cha Mapinduzi. Piga makofi na vigelegele. Haya, kwenye chama mimi ni mwana Chama cha Mapinduzi. Piga kiso. Kwa hiyo hapa tupo leo kikanisa, kidini, kuwakumbusha sasa tunamaliza hatua hii ya kidato cha sita kwa maana ya elimu ya A level. Sasa tunajiandaa kwenda vyuo vikuu. Sasa niwapongeze sana wote wana TYCS ambao mnashiriki leo haya mahafali, kwa sababu mengi mmeyasikia na mengine mmeyaonyesha nyinyi wenyewe katika maigizo, ngonjera, risala. Sasa haya yote ambayo mmeyafanya nyinyi wenyewe na mengine yamesemwa na hawa wageni walioko huku mbele na walezi wenu, mnapaswa kuyazingatia na kuyashika ili muweze kwenda kufanya vizuri mitihani yenu ya Form 6. Niwapongeze wana Njombe Sekondari. Historia inasema TYCS kwa jimbo la Njombe, zamani ilikuwa ni jimbo la Iringa. TYCS kwa jimbo la Njombe ilianzishwa kupitia sekondari ya hapa Njombe Sekondari. Hebu pigeni makofi na vigelegele. Ilikuwa ni mwaka 1974 TYCS ilipofunguliwa rasmi hapa na Padre Mtega ambaye sasa hivi ni askofu mstaafu. 1974. Wenzenu ambao walianzisha TYCS hapa walikuwa wakishiriki sana mambo yote yanayohusiana na kanisa. Wewe unapokuwa ni mwana TYCS ni lazima ushiriki kikamilifu mambo ya kikanisa. Na niwapongeze sana wana TYCS wote kwa sababu ishara ya kupewa zawadi hapa wote, manake mmekuwa washiriki wazuri kwenye mambo ya kanisa. Sasa historia inasema hivi, watoto wote wale ambao wanaishi kwa kufuata misingi ya dini au dhehebu ambalo wapo wazazi wao, wakiwa shuleni, hawa watoto ndio wanaoongoza kwa kufanya vizuri. Mmenielewa vizuri hapo? Nirudie nisirudie? Watoto wote wanaoishi kwa kufuata imani ya dini au dhehebu la wazazi wao, walio wengi ndio wanaofanya vizuri mitihani ya shuleni. Hapo vipi? Hapo imeeleweka vizuri? Sasa wito wangu kama mgeni rasmi wa leo na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe, ni wasihi wazazi wote ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe kuhakikisha kwamba wanawahamasisha watoto waishi katika dini au dhehebu ambalo wazazi wapo, Kwa sababu wakiwa waumini wazuri katika dini au dhehebu walilonalo, hawa watoto watakuwa kwenye misingi mizuri ya kuweza kufanya vizuri hata katika masomo yao. Kwa wito wangu ni huo kwa wazazi wa halmashauri ya mji wa Njombe na wazazi ambao wako nje ya halmashauri ya mji wa Njombe.